Yangu, tumeona ngambo ya Sake, donc tuseme Sake, busiku ya jana ma inere balikuwa masasi ya mingi kufatana na informations nawaza ni ya Radio Okapi, banasema kama bale batu benye balipigana masasi paske M23 ilikuwa mpatrouille ikakutana na groupe ya tuseme na groupe ya arme benye balikuwa biko na mabunduki bakaanza masasi, habakujua wale batu ni banani mpaka hivi habaidentifier kama ni banani. Masasi ilianza ile mainere, ilikuwa ni ajabu mpaka saa hii hayajulikana ni nini na ni wapi. Bazalendo ya Janvier Karairi kule kote ya Masisi kule kule kabisa bako napigana na M23 kabisa, imekuwa ajabu. Nawaza bamepigana sai bako na revendiquer ma village mbalimbali. Village yenye nimekamata kwenye ba kuma information tumepata ni Kishanja, donc bazalendo kule bamekuwa ni hatari. Donc nawaza video ziko na circuler mu ma réseaux sociaux, unaweza kuzipata. Unajua hii YouTube ishakuwa vitu ingine, kuko wakati habapende tutie bitu ya batu inakuwa problème, lakini tunakupatia tu information ujue vitu venye viko naendelea, pengine utaona ile information kwa réseaux sociaux usishangale. Lakini leo ndugu yangu, objectif yetu ya info ya leo tuangalie kwanza hii vita ya Israeli. Hii vita ya Israeli yenyewe bakongole, bapastere kongole biko nakwambia juu vita kwa Israeli njo dunia inakuwa naisha. Donc Yesu anataka kuya juu vita iko Israeli. Daire Israeli hakuna vita. Hii Israeli yenyewe inauaka banani ba voisin kila siku usiku na mchana. Eske kuko tuseme kuko nini, kuko connexion gani entre hii Israeli ya bazungu na Israeli ya ndani ya Biblia? Ifo bapastere wakati bako nakuwa na bambia du paske bakongole hatujue kila kitu, banakuwa tu nyuma. Shida ya sie ba africain hatusomake vitabu na hatupendake information, njo problème tuko tunayo. Sasa hapa tuko na bambia banduku mujiabonner, mujiabonner, mujiabonner comme ça tuko ba mingi juu tuko nafuata information. Uko unaona mwingine anaangalia tu hivi anaanza mjinga huyu, unasikia ukiangalia comment utaona wengine wanatukana, oh kipua, oh nini, si tu Banyarwanda wanatutukanaga tu bimapua bikichuchu, oh ni vile tu. Unaona, njo bushenzi na bujinga nyesi ba Africain na ba Congolais tuko nayo. Shida si ba Africain hatukwake na soutenirana. Sasa tunaona ku bazungu umoya akianzisha kitu bengine bote banamsoutenir yeye aendelee mbele parce que ni historia tu ya nchi yabo. Unaona, njo shida ya sie ba Africain tunapendaka ni bora mzungu hata mwenye akusoma akuye hapa Afrika akudanganye kuliko Mwafrika mwenzako mwenye alisoma, mwenye iko na akili, mwenye anakwea kukwambia ukweli. Hauwezi tika. Omwe mzungu akudanganye kuliko Mwafrika mwenzako akwambie ukweli. Mi nataka tusome Biblia donc maverse mbalimbali. Najua siku zinakaa tutafanya video itaweza kuwa hata ya une heure du temps, tuangalie hii Israeli ya mubibilia na hii Israeli yenye iko ya wazungu ni moya. Donc hii ni mwanzo tu. Sasa mimi nataka tusome Biblia, twende polepole, unisikilize, unisikilize, usikie hii histoire. Bapastere mingi habajue maandiko. Unajua bapastere mingi bana play kufatana na kama yale kwa kama hii kanisa bana munome kuwa pastere. Sasa atatoka mwa hii kanisa ataenda kutengeneza yake, yeye naye atakamata tu hivi hivi vyenye huyu bwana baba yake wa imani alikuwa anafanya, njoo vile vile naye ataenda kufanya. Kama ule huyu bwana huyu baba yake wa imani alikuwa mzinifu, mkunywa pombe, mtapeli, naye ataenda kufanya vile vile. Maandiko banakuwa nayo ni maandiko ya baraka tu, bingine hivi habasomake. Sasa bako na tumaandiko twenye batalokota lokota hapa mu Biblia, unasikia oh, Israeli horloge de Dieu, Israeli horloge de Dieu. Ukimwambia akufasirie, inaomba ende afate tuma video mwa hivi alokote lokote tuvitu kwa Marcelo, kuba nani kuba nani, bale bapastere benye basha ingia mukabale juif, benye basha kuwa initié mukabale juif, ile branche ya franc-maçon njo Kisha sasa naye anakuya anakuwa kwambia njoo vile hivi masasi iko nalia kule, ona anakusomea tu verse mbili tatu mufunuo binaishia kule, hata kwambia biko je. Acha tuangalie Israeli hii ya bazungu benye biko na uwa bajirani na Israeli ya zamani, Israeli ya ndani ya Biblia. Eske kuko connexion yoyote na Israeli ya kweli ni gani kwanza? Paske Biblia inatuonesha kama Israeli iko tribu perdue. Biblia inatuonesha Israeli iko tribu perdue. Acha tusome Biblia. Napenda nikusomee Biblia, lakini usisahau usubscribe kwa hii chaîne, ujiabone, ulike, ucomment, njoo hapo unanifuatilia, share hii video itasaidia mtu. Kitu kenye mimi nakuomba kwa hii video, usitoke bila kufata yote. Sikiliza hii video yote mpaka mwisho, utaelewa kitu. Bandugu yangu, mkuwe nasikiliza donc mkuwe nafuatilia, mkuwe nasoma vitabu na mkuwe nafuatilia historia. Ukiona video ya historia saa hii, inaomba uifuate mpaka mwisho juu uelewe, juu maisha yetu si Afrikani kudanganyiwa tu, na ndio maana wazungu wanatukamata hivi sama kuku yabo. Acha tusome Biblia tuone kwanza Israeli ni banani na wapi balikimbiliaka na rangi yabo tutaiona mwa hii video. Acha tusome Biblia. Tunasoma Biblia mkumbukumbu la Torati, nawaza ni Deuteronome. Deuteronome unasoma 28 verset 6. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 6 inasema hivi. Tutakuwa nasoma ni kidogo kidogo, sitaweza kusoma vyote. Tutafanya video siku inakuya njo tusome vyote. Donc ile video itakuwa ya une heure du temps juu tuelewe. Mstari wa 6, Kumbukumbu la Torati 28 verset 6 inasema hivi: utabarikiwa mjini, utabarikiwa vijijini. Kama utatii sheria ya Mungu, utabarikiwa mjini na utabarikiwa vijijini. Utakuwa kichwa lakini hautakuwa mkia. Na waza wenye banasomaka Biblia banaelewa ile. 28:15 nasema hivi: lakini itakuwa usiposikia na kutii sheria na amri ya Mungu. Donc hapa ni maagizo balikuwa biko nawapatia. Banasema itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Mungu na kutii amri ya Mungu. Njo Biblia inasema usipotii na kusikiliza sauti ya Mungu na amri yake, njo laana yote ya duniani itakufata na kukukamata juu yako. Hata utalaaniwa mjini na utalaaniwa vijijini, utakuwa mkia na hautakuwa kichwa. 28 verset 36, verset 36 inasema hivi: Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakaye muweka juu yako katika taifa usilolifahamu wewe wala baba zako, na kule wewe na baba zako mutaabudu miungu ya miti na majiwe. Njo agizo yenyewe Mungu iko naambia Baisraeli, kama habatatii sauti ya Mungu batafungwa abo na mfalme wabo mwenye balijitilia, bataenda fasi ya mbali kwenyewe habajue, kule bataabudu miungu ya miti na majiwe, batakuwa batumwa. Nawaza hizi verse ukiziendelesha zote utaona madega na utaamini, utaelewa kitu we Afrike, utaangalia vitu we vinasemeka hapa, mamagumu na mashida na magonjwa zinasemeka hapa, kisha utakompare benye bamepatikana na hivi vitu ni banani, ni hawa wazungu wala ni banani? Paske tuko naenda polepole, utaelewa. Tunasoma verse donc ile Deuteronome 28 verset 49 inasema, Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka nchi ya dunia kama arukavyo tai, taifa usilofahamu ulimi wake.
50. Taifa lenye uso mkali ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana. Mungu atakuletea taifa kutoka mbali. Hii taifa batakuya sawa tai, manake batakuya mu avion. Hii taifa haijali mzee wala mtoto. Hii taifa donc ni batu benye banakia kukolonize batu benye batakubeba kubutumwa. Njoo taifa lenye Mungu atatuma. Awa batu batakuya kama tai. Soma hii Deutéronome 28 verset 49 50, uendelee, utaona hivi vitu niko nasema. Donc hii ni revelation ya colonisation yenye Mungu deja alireveleaka. Nawaza mnasikia. Acha tuendelee kusoma Biblia tubaone baba Yahudi ni batu gani. Hii ni Ancien Testament. Acha tutafute sasa Nouveau Testament, parce que batu mingi unasikiake kwa nakwambia sasa basi ile ni Ancien Testament. Donc batu bashajikatalia maandiko, kila mtu ashakuwa na yake yenye anataka na defendre bongo yake. Ambia kwa kitabu cha Daniele kama Daniele wakati alionaka ile maevenema ya minyama, hii minyama ine, na hii minyama ine akauliza ni nini, bakamwambia hii minyama ine ni mataifa ine yenye tatokea, bakamwambia na maevenema yote hii mataifa itafanya, lakini taifa hii ya mwisho, taifa hii ya mwisho ambayo ni ufalme wa Kiroma ndio itakuwa taifa hatari sana. Hii tutasoma munani mu video ingine turu ingine, lakini nakuomba ufate maneno mzuri sana kwa makini, uelewe nini yenye mimi nataka kusema hapa. Hapa banasema Luka manake Luke 21 verset 24. Luka 21 mstari wa 24 inasema hivi: wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote ya mataifa yote, na Yerusalema utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Tulishaona mu Ancien Testament kama hawa wajuife kama habatatii sauti ya Mungu batakuwa batumwa. C'est vrai, mwingine mtu atasema oh, basi butumwa ile butumwa si baliendaka Babiloni. Ndio baliendaka Babiloni, lakini hapa kwa hii Nouveau Testament ni wakati deja wa Yesu. Huu wakati wa Yesu balikuwa deja balishamaliza ile mabutumwa yenyewe baliendaka Babiloni, ça fait longtemps, ça fait longtemps, parce que Bayahudi ba mingi balianza kimbia depuis avant Jésus Christ, njo Bayahudi ba mingi balianza kukimbia, lakini après Jésus Christ deja batu ya ufalme wa Kiroma, donc Barome ba Européen balikuwa baishaanza kuyala kule, balianza kujifunza lugha ya kule, balianza kuetidie ile nchi, na Bayahudi bakaanza kukimbia. Bayahudi ba ukweli balianza kukimbia. Njoo hapa Luka iko nasema kama Bayahudi ba kweli hata bakimbia hata baende wapi, batachukuliwa, bataanguka kwa ukali wa upanga na batashikwa, bamingi bataenda mataifa yote sawa vile batumwa, na Israeli itakanyakwa na mataifa mpaka mwisho wa nyakati za mataifa. Maana yake Israeli ya wakati wa mwisho haitakuwa na Bayahudi ba ukweli, Bayahudi ba Biblia benye balitokaka Misri. Niko na mavideo za bale ba rabbin penye biko bopeke biko kule bopeke banakwambia kama Bayahudi aba Bayahudi benye biko leo sio Bayahudi bakutoka Egypte. Bayahudi bakutoka Egypte balikuwa beusi, sio beupe. Video yenye inakuwa yenye tutaongelea juu ya Israeli. Israeli ni gani na iko wapi?
Tutatia zile video zote, kama batabloquer chaîne babloquer, lazima ukweli ufike. Nani Luka iko natuambia Bayahudi batakuwa batumwa. Maana yake Israeli, Jerusalema ya wakati wa mwisho haitaishi na Bayahudi ba ukweli benye balitokaka Misri, itakuwa na Bayahudi ba uongo. Nataka kukupatia fact wama preuve. Preuve iko hapa hivi. Tunasoma Ufunuo, niko naitafuta kugugu. Ufunuo 2 mstari wa 9. Ufunuo 2:9. Manake Apocalypse, watu wanaita Apocalypse de verset 9. Inasema hivi: najua taabu zako, ngoja, najua ziki yako na umaskini wako, najua ziki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Maana yake Israeli ya siku za mwisho itaikaliwa na sinagogi la Shetani. C'est pourquoi ba Bayahudi benye biko kule ni Bayahudi benyewe banaabudu Shetani purement sataniste. Hakuna Muyahudi wa mubibilia mwenye hii historia ya Biblia mwenye anapatikana Israeli ya leo. Hakuwake. Hakuwake. Hakuna fact yoyote yenye aba bapastere wenye biko nakwambia benye biko nakwambia kama bale ni Bayahudi, banaanza kuletea mainfo ya mingi mingi, onjo vile Israeli horloge de Dieu, oh, batu biko natoka hapa wakati Biblia inasema tusiabudu sanamu, batu banatoka hapa banaenda kwa ile kibambazi banaita mur de lamentation, banaenda banaanza kufulama biko na abudu ase banaabudu la mur de lamentation, banabeba beba mapapier banaenda chomeka chomeka kwa ile kibambazi, bo bakitoka ale bale Bayahudi ya bongo banatuma mwende mutoshe ile mapapier. Angalia kwa ile papier pale, unaona ule papa, batu baafrike bajinga na batu fasi yote mudunia benye banaabudu hizi maidolatrie banaendaka bakishaenda kubi mapapier ase tulienda acha manani sijue kama njo banaita ni mahitaji. Sasa batatoka tu banatuma mtu atosha bi mapapier, banatosha mapapier yote banaenda vitupa. Gisi biko na baona bajinga. Hii Israeli ya leo iko na kaburi mbili, kaburi ya Yesu mbili. Kaburi moja ni ya Baorthodoxe iko ndani ya kanisa, na kaburi ingine njo ile yenyewe inaonekanaka pembeni ya mlima yenye inafanana yenyewe Biblia inasema. Sasa nakuuliza wewe pasta mwenyewe unahubiriaka injili sana, unajulikana sana kwa kuhubiri injili, unaiwa Biblia sawa mai mkichwa yako, kaburi ya Yesu ya kweli ni ya wapi? Entre hizi kaburi mbili itakuwa mzuri kama unaleta jibu. Mtu mwingine anasema oh, Bayahudi Yesu donc Bayahudi balimkatalaka Yesu. Ndugu yangu, Bayahudi bote hawakumkatalaka Yesu. Katika Biblia kuko Bayahudi benyewe balimwamini Yesu. Nasikia unasoma Yohana Jean 8 verset 31. Jean 8 verset 31 inasema hivi: basi Yesu, maana Yohane 8 mstari wa 31 inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yesu sio Bayahudi bote njo benye balimkatalaka, paske bapastere mingi habayo maandiko. Unajua juu uwe mtumishi wa Mungu, Mungu hafundishi, donc hafundishi wake kwa masomo. Na ukiangalia bale biko na jidai kama bonjo biko na ba docteur en théologie, hawajue kitu. Hawajue kitu paske Mungu afundishi wake kwa masomo. Kule kwa masomo ya theologie banaenda kubafundisha macalculs za kumaîtriser batu ndani ya kanisa, macalculs za kutoesha, macalculs za kucheza na psikolojia batu, macalculs Za koma kukutabiria. Donc ile njo ile kucheza na psikolojia yako. Donc akikuangalia tu, akiangalia souffrance yenyewe uko nayo, anakwambia kitu, unasema huu kweli ni nabii. Donc iko nacheza na akili yako. Njo wanaenda kujifunza ku théologie, parce que benye biko na madiplôme mingi, wanasikia oh, docteur en théologie, unakuta maandiko ya juu iko na maandiko ndani ya Biblia yenyewe kabisa haijue na hayawahi kuisikia hata siku moya. Unasikia? Sasa tunaendelea na habari yetu, tuko napenda tujue Bayahudi ni banani. Tunaenda kuufunuo 3 mstari wa 8. Tuseme Ufunuo 3 mstari wa 8, Apocalypse 3 verset 8 inasema, hii inasema hivi: ninayajua matendo yako, nimeweka mbele yako mlango ulio wazi ambao hakuna anayeweza kuufungua. Ninajua wewe ni dhaifu, lakini umeyafuata mafundisho yangu, hukuogopa kulisema jina langu. Unashuka na jina langu. Acha tuende ku nefu. Hapa inasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani, bali ni sinagogi la Shetani, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kukusujudia mbele ya miguu yako, na jua ya kuwa nimekupenda. Watajua ya kuwa nimekupenda, watajua ya kuwa nimekupenda. Sasa tunataka kutafuta rangi ya hawa Bayahudi ilikuwa je? Objectif yangu mimi niko nakwambia kama hivi vyote vyenye uko nasikia wapastori viko nasema, oh, Israeli juu vita iko, oh, njoo vita inataisha, Yesu anatakuya. Bongo yenu. Israeli ya leo ni sinagogi la shetani. Biblia inatuambia kama Baisraeli ya siku za mwisho itakuwa ni sinagogi la shetani, sio Baisraeli benye biko banasemewa mu Biblia. Vyote binasemewa mu Biblia vya aba Baisraeli ba mu Biblia vyote bilishatimia, balishaenda butumwa, bamingi ni batumwa duniani. Kila mtu anajua aba batu benye balikuwa expose, balikuwa naenda quelque part, banababeba mabato, banababeba butumwa fasi yote. Donc ba esclave fasi yote mudunia banajulikana. Nitabataya wakati tutafika kurangi ya aba batu, njo nitabataya. Sasa tunaanza tuone rangi yabo na wapi kwenye balikimbiliaka kwenyewe biko natesekea kwenyewe balishikwa butumwa wakaenda dunia yote. Njo kitu tuko naangalia, paske maandiko kuhusu Bayahudi ilitimiaka zamani zamani. Na waza tulisikia kuluka like ilisema kama wataanguka kwa ukali wa upanga na watashikwa na kupelekewa katika mataifa yote, batakuwa batumwa. Kisha nani Yerusalema itakanyakwa na mataifa mpaka mwisho wa nyakati za mataifa, mpaka mwisho wa ndugu. Hawa bapasere biko na ubiri ye injili ya bongo, eske banasikiaka Biblia? Maandiko yote ilitimiaka kuhusu Israeli ya kweli ilishakatimia, parce Biblia inaonesha bien Israeli ya kweli damu itamwangika ajabu, na damu ilishamwangika ajabu mpaka leo, damu ikingali inamwangika ajabu. Kwa ile nini ile Kumbukumbu la Torati kuko verse, ukiendelea pale kwa zile maverse nilikupatia, utaona banasema kama bale batu ba Israeli wakati batashikwa bataenda mainchi mbalimbali, batabeba mainchi mbalimbali kubutumwa, batakuwa sujet ya moquerie. Donc ni batu benye batakuwa bituko, kama Batanzania ndio banayua bituko. Unaona mtu wa kuleta haya, unaona anapita pale wako na mcheka, wanaona kama huyu mtu ni mtu mwenye ana akili, ni mjinga, manake kituko, manake mtu unaona tu hivi anaona kituko. Donc ni kituko mpaka batauzishiwa sawa kalanga, batauzishiwa sawa biashara. Na tulishaona batu bameuzishiwa sawa biashara, bamekuwa nasikilizana bei ya batu. Ile habari yote haikubatimilikia aba benye huko unaona benye huko naita Israeli bo peke. Angalia kwa ile papier, kama unapenda ujue kama aba sio ba Israeli, bo peke biko naandika vitabu wanasema hapo sio Bayahudi ba Biblia, lakini ba Africain, kwa kuwa ni batu benyewe Akili mzungu alishaifunga musashi akaibeba Bulaya, habasiki yake, habasiki yake. Angalia, angalia ile papier, ile papier inasema hivi, ile papier unaona inasema hivi, inasema hivi, kwanza ukisoma ile chunga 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 chunga, nikutilie titre yayo pale kunini kwa écran uone. Kwanza kama unatafuta kujua, soma ile yenye unaona pale, ile inaitwa archive du mondialisme. Mwa hii archive du mondialisme njo kuko la guerre contre Ancien et Nouveau Testament. Tafuta mugugu ile kitabu usome, utaelewa hii, donc utaelewa hii théorie, utaelewa gisi aba Bayahudi bawongo balikuwa fabriqué, utaelewa. Ile ni ya kwanza. Acha nikutafutie ya pili. Ya pili iko hivi, enda mugugu uandike comment la terre, kama la terre d'Israël fut créée. Ile ni ya pili. Andika mugugu, utasoma ile kitabu. Mwenye anaandika ile kitabu anaitwa Solomon Sande. Huyu Solomon Sande ni mwaba Bayahudi ba michongo tu benye biko kule. Comment la terre d'Israël fut créée. Ngoa niandika hapa mbio mbio. La terre d'Israël fut inventée. Okay. Njoi Solomon Sande. Ah, haionesha mzuri. Okay, angalia hayo pale kwa écran yako. Inasema hivi, comment la terre d'Israël fut inventée. Aba batu habana connexion yoyote na mambo ya Biblia. Aba batu banaitwa Bakazari people, ni bazungu ya Europe de l'Est. Mu video yenye nakuya tutatia na video zabo utazisikia na bajournaliste yabo nabo peke utasikia banasema abo sio Bayahudi ba Biblia. Aba batu benye uko naona njo benye banaongoza dunia. Kama haujue, Première Guerre mondiale ilikuwa ni abo njo balileta. Deuxième Guerre mondiale ilikuwa ni abo njo balileta. Paske batajiri yabo ba mingi, bale batajiri mingi benye uko naona kule États-Unis d'Amérique ni aba bai kabila ya Bakazare. Aba batu ba mingi biko hata pale Vatikane, kwa ile Vatikane yenye unaona ba mingi nombre kabambi ya bale bapape banapitaka ni batu ya hii kabila. Aba batu njo bale benye nani Daniel alibaonaka, donc benye balikreaka hii ufalme ya Kiroma ni bazungu sawa bazungu bengine. Hii Buyahudi bwabo ni mouvement yenye balikreaka 1900 kama kombia hapa, tutabisema mu video ingine. Bakakrea ile mouvement kwa kuwa nani peuple Kazare ilikuwa bakwanza benye balikuyaka bakakamata mainchi benye balikuyaka bakakosa nafasi bakabapropose kitu mwa hivi. Acha kwanza tusome rangi ya Bayahudi bakweli, kisha nikudokeze kidogo kuhusu ile habari. Tunasoma Ufunuo 1:14 nasema hivi. Kwanza tunataka kuangalia kwanza Yesu mwenyewe alikuwa na rangi gani, tutaiona hapa. Ufunuo 1:14 nasema hivi, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufi, nyeupe kama theluji, na macho yake kama miali ya moto. Naenda kukenze. Kenze nasema hivi, miguu yake kama shaba iliyongarishwa, iliyosafishwa katika tanuru ya moto, na sauti yake ilikuwa kama sauti ya poromoko ya maji. Banasema miguu ya paske sura yake iko na utukufu wa mingi, haikuonekana mzuri, lakini miguu yake na mikono Inaonekana kama shaba. Shaba ni bronze, shaba ni bronze. Sasa hii bronze na rangi ya wewe Africain ni moya. Tunaenda mbio mbio juu minite yetu inataisha. Acha nikuoneshe. Nawaza unaona rangi, njo rangi ya Yesu yenye Yohane alionaka. Batumishi ba mingi habayue maandiko. Tunaenda kuangalia rangi ya Bayahudi ba kweli. Twende tusome Maombolezo ya Yeremia. Hapa Yeremia anakuwa naomboleza juu balikuwa baisha pigwa mubaya, maana yake banateseka, mateso inaanza sasa, njo banaanza kimbia. Maombolezo 4 mstari wa 8. Maombolezo ya Yeremia nabii, Yeremia nabii mwenye mnajua. Maombolezo 4 mstari wa 8 nasema hivi: sura zao ni nyeusi kuliko makaa, wanapita barabarani bila kujulikana, ngozi yao imegandamana na mifupa yao imekauka, imekuwa kama kuni. Ndugu yangu, rangi ya kuni ni rangi ya seba Africain. Rangi banasema ngozi yao ni mweusi sawa makala. Banduku Bayahudi ni beusi sawa makala, hakuna Muyahudi mzungu. Ile ni verse ya kwanza. Tusome ile Maombolezo 5, Maombolezo 5, usikie Maombolezo 5 mstari wa 10. Maombolezo 5 mstari wa 10 nasema hivi: ngozi yetu, banaanza kujitaya sasa bo peke, ngozi yetu sie Bayahudi. Hii ni maombolezo Yeremia njoko naomboleza, anasema ngozi yetu ni nyeusi kama tanuri kwa sababu ya joto na njaa ituteketezavyo. Ndugu yangu, ulishakaona mzungu akisikia njala anakuwa mweusi? Point d'interrogation. Eske bapastere habaonake hii maandiko? Mecho inatobokaka. Minita inaisha, acha tuone Ayubu naye. Ayubu naye anasema mbio mbio. Ayubu anasema hivi, Ayubu 30 verset 30. Ayubu 30 verset 30 inasema hivi: ngozi yangu ni nyeusi nayo yanitoka, na mifupa yangu imeteketea kwa joto. Ngozi yangu ni nyeusi nayo inanitoka, paske wakati Ayubu alipata magumu, alipata bilonda. Sasa njoko nalia sasa, ngozi yangu nayo ni mweusi lakini inaanza kunitoka. Donc Biblia yote ni histoire ya ba Africain, sio bazungu. Ndugu zanguni, historia ya ndani ya Biblia kuhusu Bayahudi ilitimiaka zamani. Sasa bapastere unaya depuis ka bapastere banasemaka et d'ailleurs depuis 1948, depuis bana créer Israeli yabo ya michongo, banapiganaka na bale Baarabu, banauaka bale Baarabu kila siku. Ndani ya Biblia hakuna Israeli yenye ko très puissant yenye itakuwa kuna uwa bajirani usiku na mchana. Ndani ya Biblia biko natuonesha kama Baisraeli batakuwa remplacer. Donc nani bajirani batabaingilia, banabapika, banaanza kamata population yabo, banaitosha, banaipeleka fasi ingine. Tusome kwa haraka haraka Zefani, tuone kwenye balikimbiliaka Zefani, Sefania 3 mstari wa 10. Sefani 3, Sefani 3:10 nasema hivi: kutoka ngambo ya mito ya Kushi watu wangu wanaoimba ambao wametawanyika wataniletea sadaka. Batu ya Mungu banakimbilia mbali na mito ya Kushi, manake bako Afrike. Nani mwenye anasababu Kushi? Tutaisoma mu video ingine mutaelewa. Hakuna Israeli ya batu beupe, muache kudanganya batu. Kama hauyue maandiko, uikale ubiri injili, bakupatie pesa utoweshe, ubiri injili ya baraka yenye unajua. Fanya biashara ya mai na mafuta, uache kudanganya batu. Hii Israeli ni Israeli, ni nchi ya Bulaya yenye banaenda tu kule juu ya kumaîtriser bale Baarabu, sio nchi ya Israeli ya kusema huko connexion entre Israeli na Biblia hakuna. Basi tukutane ku numero ingine, partage video.
Kumekuwa na maandamano ya wanafunzi.